Siku ya leo tunakumbushia jambo hili. Kwa kuwa tumejifunza hoja kuu nne ambazo mimi na wewe zitatufanya tudumu kudai ahadi za Mungu. Hoja ya kwanza nilizungumza, tunamdhalilisha shetani. Tunamdhalilisha shetani. Na hoja nyingine nilizungumza, tunapata nguvu. Maombi yetu yanakuwa na nguvu kupitia kudai ahadi. Na ndio maana kuna saa tunashauriwa au tunashauriana kulingana na maandiko, kwamba unapaswa kuomba kulingana na maandiko, kulingana na Mungu anavyotaka, si kama wewe unavyotaka. Hoja nyingine ambayo tumezidi kuzungumza, inaweka imani katika matendo. Imani yako, imani yangu inawekwa katika matendo. Hoja nyingine inaleta mabadiliko, tumejifunza. Inaleta mabadiliko katika maisha ya wacha Mungu. Nikutie moyo, acha wasiwasi. Ni kweli kuna jambo fulani unalisubiria kwa Mungu. Ni kweli kuna mambo fulani yamefeli katika maisha yako. Nikutie moyo, acha wasiwasi. Mungu huyu, natamani leo fungu hili la Ayubu sura ya 21 mstari wa 22. Mjue sana Mungu ili ubaki kuwa na amani katika maisha yako. Chagua maisha yako kukaa na amani. Chagua maisha yako kukaa na amani. Acha kuendelea kunung'unika. Mshuhudie Mungu kwa yote ambayo amekutendea katika maisha yako. Mshuhudie Mungu kwa yote ambayo yamefanywa, ambayo hata wewe unakiri, huyu sio mimi. Hizi sio jitihada zangu. Hii sio nguvu yangu. Hizi sio pesa zangu. Hiki sio kitu kingine, ni nguvu ya Mungu. Mshuhudie Mungu kwa design hiyo. Siku ya leo nitamani nikukumbushe hilo. Dumu katika maombi. Tunaelekea kufunga mwezi huu wa 11. Tumebakiza masaa machache na siku chache kufunga siku hizi, mwezi huu. Nikutie moyo. Ni kweli kuna mambo yako bado hayajakaa vizuri. Dumu kudai ahadi za Mungu. Dumu katika maombi. Dumu katika neno la Mungu. Dumu katika kutafuta uso wa Mungu. Wiki ijayo, karibu, usipange kukosa. Tutakuwa na mada kemkem tena juu ya ahadi za Mungu. Mungu akubariki sana.